Mwingine juzi ati anawaambia vijana, nyinyi mkienda mahali mchukue rungu na panga mkuje mniprotect.
Mimi ndio dawa ya Kasongo. Akisikia mimi anahara.
Mmesikia hapa, mmeambiwa maneno mingi eh? Lakini mimi naona hawa watu wanaonea hao warembo, wanasema warembo peke yao ndio watu wa kuuliza fare.
God have mercy upon us.
Hata hawa wanaume ati sio ati wako watu watakuwa wanasema bazuu namna gani?
Eh.
Bazenga.
Hii iko na plans, ishaplaniwa hii already.
Eh?
Hii iko na plans already.
Hakuna maneno ya bazuu na bazenga, na akisema master
Hakuna, hakuna. Zi. Hiyo hii iko na plans already.
hiyo
Eh.
So iko na mpango hii pesa.
Eh.
How are you, my dear?
Poa.
Uko salama?
Eh.
Unaitwa nani?
Pauline Gathoni.
Ehe, Pauline. Bari Pauline.
Nzuri.
Unatoka kaunti gani?
Laikipia.
Laikipia.
Eh.
Ehe. Naona mmepiga look bana. Wewe noma sana. Ume nzuri vile. Sasa mtu amekuona hapo, Irene hapo sasa atakutumia simu babe.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Sikia mwingine juzi ati anawaambia vijana, nyinyi mkienda mahali mchukue rungu na panga mkuje mniprotect.
Mimi ndio dawa ya Kasongo. Akisikia mimi anahara. Ndio ananitumia wakora ya kunipiga. Lakini nyinyi vijana sasa mnikinge. Mtanikinga vijana. Mukisikia Riggy G anakuja pahali mnajipanga. Hiyo wakora akija mnawatoa haraka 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 haraka.
Yaani sasa wewe unafanya vijana wa Kenya wakuwe watchmen wako.
Mimi nikwambie Kasongo, usinitishe mimi. Mimi ni mtoto ya Mau Mau.
Wakati unajivinjari unaenda kutafuta mambo yako na bibi yako, unawaambia vijana wa Kenya wakuje wakulinde, kwani wewe una hao watu wako na wazimu sana.
We. Akwende. Wangapi nasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende.
This is not politics. Nyinyi mnanielewa? Hapa hakuna siasa. Kila mtu ataenda kutafuta siasa na kura yake mbali. Hapa tumekuja mambo ya biashara. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi nataka niwaambie viongozi wale wengine, please keep politics out of this program. Najua kuna watu wengine wanaambia vijana, endeni kwa hiyo maneno, muende mchukue hiyo pesa, muharibu kwa sababu ni those are fools.
Sasa unajua ile shida tulipata. Tulienda harusi na gari ya Kasongo. Tukaenda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke. Si mimi ndio nilikuwa makanga. Akaniambia wewe makanga, wewe shuka hii hapa na gari yako.
Hey, sema toboa, toboa.
Alafu nyinyi abiria akasema mto. Sasa mimi nikachanuka nikaambiwa na wazee na wataalamu, wewe Riggy G ulifanya makosa kwenda harusi.
Ni watu wajinga kabisa. Because not everything is political. Ama namna gani, my friends? Yes, pelekeni siasa mbali. Hapa tumekuja kuongea biashara na hawa vijana wa Kenya.
Now the new pandemic we are dealing with is the pandemic of lies.
Naitwa Daniel Chalo kutoka huko kwa yule jamaa wa miaka 40.
Hapana, wewe Chalo, wacha siasa wewe. Utaniletea matata hapa.
Ah, hapana. Nimekataa hiyo.
Simu yako itakuwa busy.
Sana.
Watu watakuwa wanasema bazuu namna gani?
Eh.
Bazenga.
Hii iko na plans, ishaplaniwa hii already.
Eh?
Hii iko na plans already.
Hakuna maneno ya bazuu na bazenga, na akisema master
Hakuna, hakuna. Zi. Hiyo hii iko na plans already.
hiyo
Eh.
So iko na mpango hii pesa, haina mpango hiyo ingine.
Eh. Hakuna ingine.
Asante sana.
Oh my God! Wow!
How are you, my dear?
Poa.
Uko salama?
Eh.
Unaitwa nani?
Pauline Gathoni.
Ehe, Pauline. Bari Pauline.
Nzuri.
Unatoka kaunti gani?
Laikipia.
Laikipia.
Eh.
Ehe. Naona mmepiga look bana. Wewe noma sana. Umenipiga kompe.
Ah ah.
Takataka hiyo na ujinga yote.
Sasa nieleze ilitokaje, ulishughulika na hii Nyota namna gani?
Mimi niliona TikTok.
Kwa TikTok.
Nika apply, tukagoja, tukaitwa na chief, tukatumiwa message tuende kwa chief, nikaenda, tuka verifyiwa, alafu tukaitwa training, tukaenda training, tukasomeshwa, tukapewa chakula, fare. After hapo sasa tukaletwa hapa.
So tayari uko na pesa kwa simu? Very good. Lakini mimi naona kama simu yako ilikuwa imesota, ilikuwa na nini?
Hata imehang, imeshangaa hii pesa yote.
Na Fuliza. Okay, naona iko pesa hapa. Sasa hiyo pesa uko na mpango gani nayo?
Niko na pikipiki.
Uko na pikipiki? You own a motorbike. Very good.
Nita change rim na miguu, niweke tank, nifanye service, nikibeba customer anasikia yes.
Nani anaendesha pikipiki?
Mimi.
Ilikuwa tires ilikuwa kidogo imechapa.
Sana. Imezeeka.
So utaenda kui spruce.
Nataka muniombee.
Ikae noma.
I'm going through a lot of problems.
Alafu biashara iendelee. Tumpigie makofi. Haya, mmesikia hapa, mumeambiwa maneno mingi, eh? Lakini mimi naona hawa watu wanaonea hao warembo. Wanasema warembo peke yao ndio watu wa kuuliza fare.
God have mercy upon us.
Hata hao wanaume ati sio ati wako mzuri vile. Sasa mtu amekuona hapo Irene hapo, sasa atakutumia simu, babe. Eh? Siku hizi ati iko ule ati wa kudumu. Ati master, bazenga. Na kumbe ni chapa anatafuta.
Hello.
So kila mtu ajipange, si ndio? Mambo hiyo haya mengine, first and foremost, we must plan for the future.
This grammar now.
Gachagua, and I've been telling people, Gachagua is now becoming Raila.
Larger than life.
Yeah, larger than life. Where he is, everybody is nothing. It's like the Americans say, where Air Force One lands, that's American soil. And it is true. When the Air Force landed in Nairobi, they took over everything. You can't enter. So, that's Gachagua and that was Raila. So they have to live with that reality. People like Wamuchomba, people like Moses Kuria, Anne Waiguru, they have to live with the reality that unless things change, Rigathi Gachagua is like Air Force One. Where he lands, that's Gachagua soil. Where Air Force One lands, that's American soil. They take charge. So Gachagua now occupies the mountain in a way there is little space for anyone else. So you are either aligned or you are kicked out of the way. And you wait and see the elections of 2027. None of these people will be elected to anything.
Even for Wamuchomba, who believes Kiambu County is hers for the taking.
Wamuchomba was going to be the automatic governor of Kiambu. Automatic. Nobody will beat her. But now trying to clash with Gachagua, you are wasting your time. She will learn the hard way. She will not even get 20% of the votes. The person Gachagua will say is the governor of Kiambu will be the governor of Kiambu.
Wamuchomba might go the Ababu Namwamba way and attempt to clash, say, with Gachagua like he did with Raila.
You are wasting your time. That's why people like Ndindi Nyoro, you see, they are very smart in the manner in which they are playing there. You think Ndindi Nyoro is a fool? Why is he not clashing with Gachagua? He knows it's suicidal.
Skeptics say he's a double agent.
No, he's just being smart. He's beating his time, and he knows to clash with you call him Wamunyoro. He's to suffer. It's suicide, like to hit your wall, your hand on the wall. And Wamuchomba will learn the hard way.
Yeah.